Zaidi ya nyumba 23 katika kata ya Kwediyamba wilayani Handeni mkoani Tanga,zimeezuliwa na upepo baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo kunyesha jana jioni na kusababisha kaya takribani 46 kukosa makazi. Wakielezea hali hiyo, wananchi wa maeneo hayo wamesema kuwa ilikuwa majira ya saa 12 kasoro jioni iliyotokea mvua iliyoambatana na upepo, ambapo iliezua nyumba zao, kuharibu mahindi na kuvunja miti, lakini hakuna madhara ya kibinadamu yaliyotokea.
Kutoka ndani hatua mbili ya tatu kwenda kujihifadhi sehemu, ndio ile nani mabati yakamfuata nyuma, lakini nashukuru sikuumia, lakini hasara ndio hiyo. Junia moja na redio tatu zimeshikiliwa na mchanga.
Nguo zimeloana, magodoro na vitu vyote vilivyoko huko ndani kwamba vimeloana. Kulikuwa na unga umeloana. Mvua ilipoisha ndo kama hivyo tumetoa vitu vilivyoloana, vilivyoshakuwa bahati mbaya haviwezi tena kuanikika wala nini, tumetupa.
Diwani kata ya Kwediyamba Salehe Sebo na mwenyekiti wa CCM kata hiyo Hamisi Tipuka wamekiri kupita kwa wananchi na kubaini wapo walioathirika na mvua hiyo na hawana tena makazi ila kusaidiwa na majirani zao sehemu za kuishi.
Nimeshatembelea wananchi wangu ambao wamepata athari ya mvua ya jana, na familia kama 46 hivi mpaka sasa hivi hazina sehemu ya kukaa. Kwa sasa mimi niombe tu serikali iweze kuwasaidia wananchi ili kidogo tuweze kunusuru hali zao. Baadhi ya mashamba nayo mazao ambayo tayari yalishazaa yameangushwa chini, kwa hiyo pia wamepata hasara.
Sisi kama chama tumeona jinsi wananchi walivyopata maafa kama haya. Kwa hiyo tunachokiomba serikali iweze kuangalia kwamba itasaidia vipi wananchi kwa maafa jinsi walioyapata.
Kaimu afisa tarafa Chanika Ezekia Mdachi amesema wametembea na kamati ya maafa ya kata na kubaini nyumba 23 zimeezuliwa mapaa katika mitaa mbalimbali ya kata ya Kwediyamba, hivyo wameshapita kuona athari hizo na wanapeleka taarifa ngazi za juu, ila hakuna madhara ya kibinadamu yaliyotokea.
Tumekuja hapa na kamati ya maafa ya kata kutembelea kuona athari za mvua ya jana kuonyesha majira saa 11 hadi saa 2 takriban masaa 4, na athari imeonyesha nyumba 23 zimezuiliwa mapaa. Kwa hiyo tumekusanya taarifa, tunawasilisha ngazi za juu tuone watasaidiwa vipi.
Upepo huo pia umeathiri baadhi ya mashamba ya maeneo hayo ambapo mahindi yamedondoshwa na upepo huo. Ni baadhi ya wananchi wa kata ya Kwediyamba hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wakiondoa mabaki ya nyumba zilizoathirika na mvua ilionyesha jana, ambapo takribani nyumba 23 zimeathirika huku wananchi wanaokadiriwa kufika 40 wakiwa hawana makazi. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.